Kwa sasa hivi ni joto, na of course kwa kiasi kikubwa sana nchi yetu sisi pia ni joto vile vile. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia ni mazingira ambayo yanakuwa yako vizuri kabisa kwa ajili ya wao kwenda kujiandaa. Kwa hiyo nafikiri hicho ndio kitu kikubwa ambacho Simba kwa nafasi yao wamejaribu kukilenga, kwa maana kwamba wameangalia mazingira sahihi, na ndio maana kama ambavyo nimekubainishia Mkule kwamba hii imekuwa ni desturi sasa hivi ya Simba kupendelea kwenda Uturuki, kwa maana kwamba unakwenda katika,
Tutaanza kuwaita muda sio mrefu wazee wa Uturuki hawa.
kwa maana kwamba unavuka kwenda Ulaya, kuna experience tofauti, kwa sababu Uturuki ipo Ulaya. Unapata experience ya kwenda kidogo nje ya mipaka ya Afrika ambayo ni nzuri kwa wachezaji kupata kujifunza vitu tofauti tofauti, lakini pia unakwenda kwenye nyakati ambayo ni mwezi wa saba, mwezi ambao ni wa joto zaidi kwenye nchi ya Uturuki.
Yes. Yes.
Kwa hiyo nafikiri mwisho wa siku inakuwa ni vizuri zaidi kwa upande wao.
Tunarudi Abdul, na pengine tunaweza tukarudi na Ahmed.
Simba walikuwa na option, nafikiri niliweka bayana kwamba ilikuwa ni Uturuki, lakini ilikuwa ni option baina ya Uturuki na Misri, kwa sababu ukijaribu kuangalia mazingira ya Uturuki na Misri kuna ile hali ya hewa ya Mediterranean. Nafikiri unajua kwamba ile bahari ya Mediterranean ndio inapita kwenye maeneo yale, inaweka mpaka baina ya nchi za kusini mwa Ulaya na nchi za kaskazini mwa Afrika. Lakini pia kulikuwa kuna option ya kwenda South Africa, lakini sasa viongozi wa Simba wakaikataa option ya kwenda South Africa. Unajua kwa nini Mkule?
Naam.
Kwa sababu baridi ilikuwa ni kali sana. Ndio narudi pale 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 kwamba option ya wao kwenda Uturuki tena mwezi wa saba uko ndo mwezi sahihi kabisa, ni kwa sababu ya kuangalia kwamba mazingira sasa hivi ya Uturuki ni ya joto. Na kama nilivyobainisha ilikuwa wanaweza pia kwenda hata Misri. Na ukiangalia pia Misri pia hali ya hewa yao pia iko hivyo hivyo. Kwa hiyo nafikiri mwisho wa siku wamefocus na kuangalia namna ambavyo wanaweza kwenda kupata kale ka exposure kidogo walau kwa kuvuka bara, lakini pia usiache asili, kwa sababu mwisho wa siku utarudi hapa hapa, utakwenda kutikisana na watu Mkwakwani, Kaitaba huko wapi ambako kuna joto kwa kiasi, kutakuwa kuna mazingira ya joto kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho pengine tunaweza tukatarajia kuendelea kukiona kutoka kwao nafikiri.
Hansi, wewe unasemaje wakati tunamtafuta hapa semaji la Kafu ambaye simu yake nahisi kama vile ameitelekeza kama sio haijaibiwa, maana kila tunapomtafuta juhudi zetu zimekuwa zikigonga mwamba.
Mzee wa gwedegwede.
Sasa alituambia umeme utakuwa unakatika kuanzia Jumatatu leo, na matokeo yake sasa umeme hatujaona ukisheke hata kidogo.
Si ndo wametangaza pre-season au?
Alafu sasa ndio asishike simu.
Ndo umeme umeanza kukatwa hivyo.
Umeme umekatika wapi bwana? Sisi umeme ulikuwa ukatike kwenye usajili bwana. Atatuambia sasa hivi hapa, anambia namtafuta hapa sasa hivi. Wanaelekea Uturuki Simba.
Ya, nimeona leo wachezaji walikuwa wanafanyiwa body composition, vipimo. Madaktari walikuwa wanajaribu kuangalia muundo wa mwili na utimamu wa wachezaji kuanzia akili na utimamu wa mwili. Unajua.